Hima mjini na kuhubiri ujumbe wake, kisha anatoka huko anaelekea kwingine.
Huingia hima mjini na kuhubiri ujumbe wake, kisha anatoka huko anaelekea kwingine.
Mnaona, yeye ni mtu maalum.
Mnaona, yeye ni mtu maalum.
Mwalimu ni mtu maalum, yeye huketi kitako.
Mwalimu ni mtu maalum. Yeye mwalimu kazi yake ni kutafakari jinsi ya kuunganisha sentensi. Hiyo ndio inayomchukua muda mwingi kuandaa somo, jinsi ujumbe wake utakavyoeleweka. Atachukua hii halafu atafafanua na mahubiri tuliyohubiri yote. Anataka nyooke mwalimu. Na nabii anasema hatujafanya mambo yanavyostahili. Nataka niwaambie kitu, na tumejichelewesha. Nabii anasema mkimtambua mwalimu mzuri, anapaswa awe ndiye mwalimu wa shule za Jumapili zote. Hizo habari za leo mwalimu huyu, kesho mwinjilisti.
Hiyo ni kweli.
Lazima mimi nihubiri shule ya Jumapili. Hiyo ni kazi ya mwalimu. Nataka niwaambie eti unaleta huduma, unaleta mtume kwenye walimu wa shule ya Jumapili. Tuna vitu ambavyo tumejiwekea wekea ambavyo sio neno na sio mpango wa nabii. Tumerundika rundika tu, tumerundika rundika. Mwalimu ni mtu maalum na ndiye mwalimu mpaka kusanyiko lote lijue huyu ni mwalimu wa shule ya Jumapili. Kila anapopita mwalimu. Nikaambia kako kuna katoto kako kule mtaani kanamsumbuaga mwalimu. Kanapita kanampitiaga mwalimu mpaka tulisha kazoea kanatuamsha kama tumelala. Mwalimu! Mwalimu! Yaani mwalimu mwenyewe hata haamkaki mpaka mtoto huyo aje. Maana kale katoto, yani katoto kana akili nyingi. Sasa kana saa 12, mwalimu! Mwalimu! Hadi yeye hayatangulia shule na kuja. Sawa, shikamoo mwalimu. Endelea kidogo. Ni mtu mwalimu ni mtu maalum.
Mwalimu ni mtu maalum, yeye huketi kitako chini
Yeye huketi kitako
ya upako wa Roho, naye anaweza kuyachukua maneno
chini ya upako wa Roho, anaweza kuyachukua maneno
na kuyaweka pamoja kwa Roho Mtakatifu,
na kuyaweka pamoja kwa Roho Mtakatifu,
jambo ambalo mchungaji ama mwinjilisti
jambo ambalo mchungaji ama mwinjilisti yeyote wao
yeyote wao asingeliweza kulinganishwa nao.
hawezi kuyafanya, ila anayeweza hiyo huduma ni mwalimu. Sasa watu wanaokuambia eti mchungaji ni mwalimu, ni mwinjilisti, ni nini? Nani amekwambia? Bwana Yesu apewe sifa. Umeona kazi ya mwalimu, kazi ya mchungaji. Kazi ya mchungaji ni upatanisho, na uchungaji ni kuchunga. Na mchungaji hanaga kondoo mbaya wala ng'ombe mbaya, wote ni wa kwake na wote ni wazuri. Unaweza yaani, na ndio maana sifa ya mchungaji awe mpole. Hivi wewe ukaelewa kwenye upole kuna nini? Upole, msamaha ni mwingi kuliko makemeo. Ndio sifa ya nani? Ya mchungaji. Upole. Yeye ni mpole. Na mnaweza hata mkamkanyaganyaga. Wakati mwingine watu wanakanyaganyaga, mchungaji huyu labda sio wa kiroho. Kumbe ni huduma inaonekana ipo hivyo. Mchungaji huyu mbona kama amezidi upole? Ni huduma yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, endelea kidogo.
Na alafu tunaona mtume ni mtu maalum, yeye ni mweka utaratibu.
Halafu tunamwona mtume ni mtu maalum. Yeye utaishia hapo. Yeye ni mweka utaratibu. Uliimaliza? Imaliza hiyo hiyo.
Yeye ni mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu kuweka mambo katika utaratibu.
Yeye ni mtu aliyetoka kwa Mungu kuweka mambo katika utaratibu. Mesha. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni mtu. Sasa watu kwa kuchanganya wanasema mchungaji ni mweka utaratibu.
Unaona mambo ya kuchanganya? Kumbe ni huduma ngapi? Tano. Kwenye hizo huduma tano kuna huduma ya mtume. Na kuna wengine huduma ya utume ikifanya kazi, ina maana huyu ni nani? Ina maana wewe ndio mchungaji wa hili kanisa. Kumbe ni huduma. Wewe unapambana na huduma, unafikiri kwamba mtu anataka kumpindua mchungaji. Hakuna anayepindua mchungaji hapa.
Amen.
Na anapindua mchungaji hapa. Mchungaji unampeleka wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni huduma inaweka vitu katika utaratibu. Na ni Mungu ndani ya huyo mtu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Leo neno la nabii limesema wanaume mabawabu wafanye usafi kanisani. Kanisani. Mtu mwingine anaweza kukoroma kama nguruwe. Mtapata ukoma. Nataka niwaambie mtaugua ugonjwa ambao hautatibika. Jina la Bwana libarikiwe. Mtaugua, mtapata mapigo yasiyo na tiba. Kwa sababu mnabishana na Mungu. Halafu sio Mungu, mnabishana na huduma. Mnabishana na aliyetumwa. Mnabishana na mjumbe. Bila kujua kusudi la ujumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nani ambaye hapa ni mstaarabu amewazidi wa Marekani ambao wanapaki makadilaki ya milioni 400 pale nje, halafu ndio mabawabu wanafanya usafi kanisani? Wewe huna hata baskeli. Huna hata baskeli. Unavimba eti mimi ni wa kiume, wa kiume kwa Bwana. Kuna mwanaume huyu? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwanaume huyu? Mwanaume ni Bwana. Wewe ndio mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Unataka umkosoe Mungu ambaye kwenye ujumbe wake sisomi leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nabii anasema kwenye ujumbe wake, anasema Mungu pale bustanini, pale wapi? Bustanini alimchukua mwanaume afanye naye kazi. Halafu shetani akamchukua mwanamke afanye naye kazi. Hiyo ndio imetuletea mitume kuwaweka wanawake mahali pao, watoke madhabahuni. Ni kwa sababu Mungu alimchukua mwanaume, halafu shetani akamchukua mwanamke afanye naye kazi, na mpaka leo anafanya kazi na mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wewe unataka uinuke upingane na huduma inayowaka moto ikikuwakia. Heri ungetubu kama yule mfalme wa Ninawi. Haleluya! Heri ungemwambia Bwana nirehemu, mapigo hayo mabaya yasinipate.
Ndio.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Naomba unirehemu yasinipate. Kaini mwenyewe aliomba akasema, Bwana, hukumu uliyonipa ni kubwa, naomba unipunguzie. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kila atakayeniona ataniua. Nitauficha wapi uso wangu? Hii hukumu kubwa namna hii. Atakayempiga Kaini atabeba dhambi yake si mara saba. Nitakuwekea ulinzi. Sasa nitakuwekea ulinzi. Kwa hata kama hata Kaini usimsemeseme vibaya. Ukimsema sema vibaya Mungu atakupiga. Hata alifanya kosa la makusudi, sasa alikuwa ameleta sadaka tu. Ni kosa la makusudi. Sasa alikuwa na nia ya kumpendeza Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu akasema.